For the public consumption. Gen Man is here.
Star wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, KRG The Don ameamua kuzikanusha rumors ambazo zilikuwa zimekwisha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, akihusishwa kuwa maybe anaitafuta nafasi ya kuwa penzini na Tanasha Donna, na hii ni kutokana na hii video ambayo imechukua nafasi hivi karibuni ikimuonesha hapa ni KRG The Don pamoja na Tanasha Donna alikuwa club huko Uganda, na KRG The Don kuonekana akiwa kama anamkumbata Tanasha na kisha kumnong'oneza huku akiwa amemshika kwenye kiuno, na baada ya hapo Tanasha Donna ni kama kuna kitu alikikubalia na kisha kumpatia simu yake, lakini kwa tafsiri ya moja kwa moja inaonyesha wazi kuwa ni kama KRG pamoja na Tanasha Donna alikuwa akibadilishana mawasiliano. So ni mengi ambayo yalizungumzwa baada ya hapo, hasa kwa ukaribu wa KRG kwa Tanasha Donna. Sasa SPM Buzz wamepata nafasi ya kumhoji KRG ni kwa nini amekuwa na ukaribu huu na mastaa baada ya mke wa Bahati Diana Marua. Kuna kipindi pia kuna video ambazo zilionyesha akiwa na ukaribu mkubwa sana, huku Bahati akiwa pembeni na yeye mwenyewe kuonekana kuvibe na Diana. So nao ni Tanasha Donna, and inafahamika wazi kuwa Tanasha Donna ni baby mama wa Diamond Platnumz. So kwa nini anakuwa na ukaribu na wapenzi wa watu? Baada ya kuulizwa swali hilo, KRG The Don akasema kuwa Tanasha Donna si mpenzi wa mtu, yani si bibi ya mtu kama yeye mwenyewe ambavyo amesikia akisema hivyo, na kusema inafahamika wazi ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, yani kuwa amekwisha kupata mtoto, lakini sio kwamba ni wapenzi, na anamheshimu Tanasha Donna kama dada yake, lakini ukaribu wao ni kuwa wana mipango ya mwaka unaofuatia, ni mwaka 2024, kuja na kazi za pamoja kama wanamuziki, na kuna kitu kingine ambacho watu tayari wamekwisha kukifikiria. Sikia hiki ambacho anakisema hapa KRG The Don. Hii hapa ni SnS Management.
Ulikuwa umemkaribia sana Diana Bahati.
Mm.
Watu wakasema maybe ilikuwa ni kinywaji ile alikuwa anakunywa.
Mhm.
Watu wakasema maybe Bugaa na adabu ama ni urafiki ama huenda maybe Bugaa kuna uhusiano fulani hatujui.
Mhm. Mm.
Vile vile huu mwaka tumekuona pale Uganda na mrembo wa Diamond Platnumz.
Mhm.
Jamani, umemkaribia, umemshika. Sijui namba ulikuwa unaomba kurelease akufinyie kitu. Kuna watu ambao walisema pia Bugaa anapita mipaka. Ule ni bibi wa wenyewe.
Mm.
Jamani, Bugaa jiheshimu. Ulikuwa umeweka mkono mahali fulani ambao watu walisema kweli unalazimisha, una simp. Umekuwa kafukusui Bugaa.
Sasa swali ni gani sijaelewa?
Mbona ulikuwa karibu na bibi ya wenyewe jamani, unashika bibi za watu?
Ule si bibi ya mtu ndugu yangu.
Ako soko kwani?
Yule ni baby mama wa Diamond na hiyo kila mtu anajua. Kitu ya pili, ule ni dada yetu Mkenya. Sawa. Kitu ya tatu ni rafiki yangu. Kitu ya nne, tuna kazi tunapanga mwakani kufanya pamoja. Sasa unataka nifanye namna gani? Ye
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.